Alright, tukistick hapo hapo kwa Ibraah. By the way, Ibraah alikuwa anazungumza na waandishi wa habari and then kuna kitu ambacho akaulizwa kuhusiana na yeye kama anamuogopa Diamond wala Harmonize, kitu ambacho Ibraah alisema kwamba amuogopi Diamond wala Harmonize kwenye kazi yake. By the way, nataka tuzungumzie hiyo. Ibraah sasa hivi
Yuko sahihi. Yuko sahihi. Si yeye mtazamo wake na maono yake hajakosea. Sasa amuogope Harmonize, amuogope Alikiba, amuogope Diamond, wakati yeye Mwenyezi Mungu amempa njia yake muziki. Unaogopaje watu? Mimi naamini mpaka pale Ibraah amefika, alishamuona Alikiba na Diamond wanaimba muziki. Wameshafanikiwa, si ndio?
Mababu zake.
Na yeye ameingia kwenye game kafanikiwa, si ndio? Kwa hiyo hata ingekuwa mimi nisingeweza kukwambia bana eti hao mimi naogopa. Sasa naogopa kwa kipi? Studio tunaingia wote. Magoma tunapiga wote. Yeye anaimba hiki, mimi naimba hichi. Na ngoma zote zinaingia sokoni na kila shabiki anachukua ngoma yake anasikiliza.
Wapo wasanii ambao wanaogopa hawa wasanii. Yaani pindi ambapo yeye anatoa ngoma na huyu akitoa ngoma.
Unyonge, huo ni unyonge. Sawa. Kuna msanii wenu mmoja hapa kashauri tena unyongeni. Upo babu.
Tutazungumzia baadaye.
Umesoma sijui? Kwa hiyo Ibraah sio mnyonge. Umeelewa sijui? Ana haki kusema mimi simuogopi Harmonize. Sasa wewe mpaka amekwambia mimi simuogopi Harmonize. Harmonize ndio boss wake. Lakini kwa nini amesema amuogopi Harmonize? Harmonize ana njia zake kwenye muziki, Ibraah ana njia zake kwenye muziki, Diamond ana njia zake kwenye muziki. Sasa hawezi kusema kwamba eti nawaogopa kama hawa wasanii wengine wanyonge wanyonge. A a. Ibraah sio mnyonge kiasi hicho. Kwa sababu anaamini kazi yake, umri wake, sawa bana, time yake. Umeelewa sijui? Anajua kabisa huko mbele mimi nitafanya vitu vingi. Hasa akiwa na Konde Gang, Vitamin Music. Yes.
Pengine ndio hiyo sababu ambayo walivyokutana na Diamond, kusalimiana vitu kama hivyo, labda Big alivyoshindwa kuitikia yeye akaona I don't care it. Pengine ndio yani kutokuogopa kwake ndio huko.
No. Hapa uhusiano kuogopana kukutana.
Kwani kuogopa kwake kwa kimziki ama kuna
Yeye ni anasema hawaogopi kimziki.
Sio kivingine.
Kimziki. Sasa yeye kazi yake si muziki, kivingine kazi gani? Diamond mwanamuziki ana kazi nyingine. Harmonize ni mwanamuziki ana kazi nyingine. Alikiba mwanamuziki ana kazi nyingine.
Unaweza mtu usimuogope kikazi.
Hizo kazi zingine ni binafsi. Hapa tunazungumzia pen na karatasi na kwenda studio. Hawaogopi. Yes.
Kwa hiyo katika upande wa pen na karatasi amuogope hata Konde.
Amuogopi mtu yeyote kwa sababu sana anajiamini Dogo Janja, afu napenda anapojiamini kama vile. Yaani mwanaume lazima ujiamini bana. Maana sijui. Ukikaa na waandishi wa habari lazima ujiamini, uwe na comfortable. Kuwa comfortable. Umeelewa sijui? Ukiuliza swali yani naweza nikasema kwamba usishindwe kujibu swali eti kwa sababu fulani akisikia itakuwa hivi. Si Konde Gang unyonge wa tuna. Kwa sababu tunajiamini na tunajua. Na mpaka wao tushawapindua.
Wanasema kwamba Konde Gang ni ya moto, Ibraah ni ya moto, kiasi kwamba Ibraah amejipa imani kubwa kwamba 2025 ndo msanii pia atanyakua tuzo nyingi sana.
Sana.
Tuzungumze na hii pia.
Nilishazungumza mara ya mwisho nikasema kwamba mwaka wa kesho kutwa Ibraah kama hajapewa tuzo. Kama hajapewa tuzo, basi wale jamaa watakuwa wajitathmini. Umeelewa sio? Huu mwaka anaumaliza vizuri, ana magoma mazuri, anafanya vitu vizuri, umri wake mdogo, au sio bana, mambo anayofanya ni makubwa, mashabiki wamempokea, sawa, media zimempokea, sawa bana. Yes.
Ungekuwa mwandaji wa tuzo ya 2024-25, si ndio? Kwamba Ibraah ungempa tuzo gani na gani?
Ibraah? Mwanamuziki bora chipukizi.
Ibraah kwani chipukizi?
Mwanamuziki bora chipukizi.
Ibraah kwani msanii wa chipukizi?
Wewe si umeniuliza swali?
Sawa, unajua unatoa
Kwa nataka nikwambie Ibraah ni msanii bora wa mwaka, au sio bana, wa 2025, si ndio? Time, muda ukifika nitazungumza. Sawa? Kwa hiyo nataka nizungumze kwamba Ibraah mwakani ndo atakuwa msanii bora wa kiume wa mwaka.
Umesema kwamba
Wewe umeniuliza swali. Kama ingekuwa wewe ndo mtu ambaye unatoa tuzo, ungempa tuzo gani?
Tuzo gani na gani na gani?
Ningempa msanii bora chipukizi ambaye anafanya vizuri na 2024 25. Sawa bana? Ningempa msanii ambaye ana collab nyingi na wasanii wenzake ambao ni wadogo Sawa bana, wa ndani.
Wa ndani.
Sawa bana? Ningempa msanii aliyetafutwa sana na 2024 25.
Na je, hizo tuzo zipo?
Yes.
Msanii aliyetafutwa sana.
Si umeniambia kama ni mimi ndo naandaa tuzo?
Tuzo siku hizi kubwa.
Umeniambia mimi kama umeniambia wewe kama ndo unaandaa tuzo. Sasa nimekuambia mimi.
Je,
Sijakwambia BASATA watafanya kitu gani? Nimekuambia Dingano kama Dingano.
Alright.
Yes.
Je, tu sawa, unajua unazungumzia kitu wana atapewa hichi na hichi. Je, unaangalia kwamba hichi kitu ana deserve?
Na hichi kitu kitakuwepo.
Kwani Jux si ndo mwenye nyimbo ya Enjoy? Mbona collab bora yule, yani Jux hajapata tuzo, si ndio bana? Alafu aliyomshirikisha kapata tuzo. Wewe unanielewa au wewe unaweza kukuelewa?
Jux hajapata tuzo kivipi?
Kwani Diamond amechukua collab bora nyimbo ya Jux kipindi kipi? Kipengele kipi?
Ile tuzo ni ya wote.
Hamna tuzo ya wote babu. Tuzo ya wote basi angeanza kupewa Jux, sio alioshirikishwa. Mwenye nyimbo nani?
Kwani Diamond alichukua pale?
Mwenye nyimbo nani?
Jux kashirikiana na Diamond.
Sasa kwa nini Diamond alipewa tuzo?
Jux kashirikiana na Diamond, wote wanatimiliki hiyo nyimbo.
Kwa hiyo tuzo inakaa wapi studio? Wewe babu vipi ufasi wa shamba ni? Wewe umeshaona Ulaya kuna tuzo ya wote?
Wenzetu kwa wanatoa mbili.
Sasa hapo inashindikana nini?
Sasa sijajua andaaji.
Mwenye nyimbo hajapewa tuzo. Aliyeshirikishwa kapewa tuzo. Sisi tuko sawa? Sasa na mimi nimepanga tuzo zangu za kumpa Ibraah.
Hizo za manager hizo.
Kama wao walivyoboronga na mimi ndo ninaongea hichi kitu.
Kama zile za Dulla Makabila basi nayo kwako.
Ewa, sijui unaelewa? Lakini haiwezekani Jux tuzo hajapata afana kuja kupa Mwambino tuzo. Eti collab bora Diamond. Sawa, nyimbo ya nani? Mbona ana tuzo? Sijui unaelewa? Lazima tuambiane ukweli, tunaharibu tasnia ya muziki bana.
Tunaharibu?
Tunawaharibia pushing hawa wasanii wetu. Wanapambana, au sio bana? Wanahangaika, maisha yao waliotoka magumu, maskini ya Mungu, umesoma sijui? Mpaka sisi tunakuja kuwaona kwenye media washapambana sana.
Wapambana sana.
Umeelewa sijui? Alafu wewe mwenye nyimbo Jux hajapewa tuzo. Alafu aliyeshirikishwa kapewa tuzo. Sisi tuko sahihi? Kwa hiyo ulivyoniuliza Ibraah utampa tuzo gani? Nimekupa tuzo zangu na mimi. Kama wao walivyoboronga, mwenye nyimbo hujampa tuzo, waliomshirikisha kapewa tuzo. Wewe umeona wapi duniani hiyo kitu? Ni mambo ya ajabu tunafanyana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawakatisha tamaa wasanii wetu wadogo kama hivyo kina Ibraah, kina Vanilla, kina Marioo. Au tunawafundisha nini? Kama mwenye nyimbo tu hajapewa tuzo, alafu mwenye alioshirikishwa kapewa tuzo. Hapo unamfundisha nini Ibraah? Unamfundisha nini Vanilla? Unamfundisha nini Marioo? Kwa sababu ndio wasanii ambao ni wadogo, si ndio bana? Alafu wanafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki ambao wanakuja kuchukua ufalme wa watu fulani. Haya, hawa mnawafanya hivi, alafu hao watafanyaje?
Sure.
Sio unanielewa? Yaani mimi tuzo za safari kiufupi wala sijazipenda. Yamefanyika mambo ya mbele limekuwa nyuma na nyuma limekuwa mbele. Alafu aswa kwenye tuzo ya Jux mwenye nyimbo hajapewa. Yaani mimi hili mimi nitaongea sana hili. Na hata Jux niko na namba ningemuuliza hivi bro wewe ungejisikia? Yaani wewe umejisikiaje? Unajua kama umepigwa KO hapa? Umezungukwa bro, jitambue. Kwa nini mnapendaga pendaga kumgandaganda huyo? Unasoma sijui? Yaani kwa nini yani? Au muone Harmonize? Harmonize ana shobo na mtu. Sawa bana. Yeye tunapambana yeye kama yeye au sio bana? Ukimuuliza swali anajibu tena, amuogopi mtu yoyote. Mara mwisho mwambieni hapa tuwezi kupata tuzo kwa nyimbo za kusalimia. Safi kabisa. Huwezi kupepesa pepesa macho. Lazima tuambiane ukweli, hatuwezi kuleta Grammy kwa nyimbo za hivi. Umeelewa sijui? Iko kitu hakipo. Nikasema amekosea.